Yes, hawa ni wananchi Young Africans wakiwepo katika dimba la Benjamin William Mkapa wakifanya maandalizi ya mchezo unaofuata wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal. Na huyu ni kocha Sead Ramovic akiwa anatoa maelekezo kwa Mudathir Yahya Abbas Zanzibar Greatest nini akafanye kunako tarehe 26 kwenye uwanja huu. Hapa akizungumza na kocha ama mwalimu mkuu wa Young Africans akimpa mbinu nini akakifanye siku husika ya mchezo wenyewe. Hapa Sead Ramovic anamwelekeza akiwa na matumaini makubwa kwamba Mudathir Yahya Abbas ndiye mchezaji atakayeivusha Young Africans kwenye mchezo huo, wakihakikisha kwamba wanapata alama tatu. Kumbuka Mudathir ameonyesha kiwango bora kwenye michuano ya AFCON kwenye kufuzu mpaka Tanzania kufuzu. Mwisho wa performance bora ya Mudathir Yahya Abbas ni alifunga bao safi, alitoa assist ya bao ambalo alilifunga Simon Epigodi Msuva, bao pekee dhidi ya Guinea. Leo Young Africans wamekutana kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa kufanya mazoezi kuhakikisha kwamba siku hiyo inakuwa ni siku ambayo ni do or die, ni lazima waweze kuvuna alama tatu muhimu ambazo zitawapeleka pale wapo wanapostahili kuona kwamba sasa tunakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi, na tayari tumeanza na ushindi. Hawa ni mazoezi ya warm up kwa ajili ya kuiandaa timu kwa ajili ya mazoezi rasmi ya kukimbizana, ni nini ambacho wanakitaka, nini ambacho wanataka kuvuna siku hiyo ni kitaeleweka kwenye uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Wachezaji wote Stephen Kiaziz, Pacome Zouzoua, Ibrahim Hamadi Bacca, wote wapo kwenye mazoezi kwa ajili ya maandalizi dhidi ya Al Hilal ambao tayari na wenyewe wapo nchini kwa ajili ya maandalizi ya mchezo dhidi ya Young Africans. Ni Yanga au ni Al Hilal Omdurman watakaofanikiwa kuvuna alama tatu muhimu tarehe 26 ya mwezi Novemba 2024 kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Upande hapo unaona hapo mwingine huyo ni Prince Mpumelelo Dube pamoja na Abuya, lakini mwingine yuko hapo unamuona Jean Toros Baleke pamoja na Jean Atola Kazini. Kennedy Musonda yuko hapo pamoja na Ibrahim Bacca, Stefan Aziz Ki akiwa anamaliza hapo.